Kama ndiyo kwanza unajiunga nasi, ni kuambie tu hujakosea kuichagua Richsports kwa sehemu pekee ambayo inakupatia updates mbalimbali za kimichezo, kukujuza yale yote yanayoendelea kuangaza katika viunga vyote vya kimichezo, hususan kwa wanamichezo pamoja na wadau mbalimbali wa michezo. Kama bado hujasubscribe, basi bonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili kuruhusu taarifa zozote mpya zinazowekwa katika Richsports, basi wewe utakuwa ni wa kwanza kufikiwa na taarifa hizo. Hali kadhalika pia usisahau kulike, kushare na kucomment ili uweze kujiunga na familia kubwa ya wanamichezo wenzako ya Richsports. Lakini kama tayari umeshafanya hivyo, basi nikupe pongezi na endelea kuwa nasi sambamba ili kujua yale yote ya kimichezo yanaendelea kujiri. Sasa katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans ambayo katika siku ya kesho ya Agosti 6, 2022 itakwenda kuadhimisha siku ya mwananchi, ambapo siku hiyo imekuwa ni desturi na hivi sasa imekuwa ni kawaida yao kufanya hivyo kwa kila mwaka, ambapo kwa siku ya kesho hafla na sherehe mbalimbali zinatarajiwa kufanyika, ambapo wasanii wameshatambulishwa, huku msanii rasmi akiwa ni Marioo ambaye huyu hivi sasa ameshatoa tayari nyimbo ambayo wenyewe wanaita ni nyimbo ya taifa ya Yanga, nyimbo ya taifa la Yanga ikijulikana kama vile nyimbo ya taifa la timu hiyo, ambapo pia vile vile wasanii mbalimbali kama vile Sajay pamoja na Mimi Mars nao pia watakuwepo katika kutumbuiza kwenye hafla hiyo ya siku ya mwananchi. Hali kadhalika pia vile vile mambo mbalimbali yametabiriwa kutendeka ikiwemo na mchezo wa kirafiki kati ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Vipers FC ya huko nchini Uganda, ambao hawa ndio mabingwa wa kombe la ligi kuu soka nchini Uganda, ambapo hawa watakwenda kupepetana vikali katika mchezo huo wa kirafiki dhidi ya Yanga kwa madai kwamba Yanga wamesema wamechukua mabingwa wenzao ili mabingwa kama mabingwa wakutane wacheze mchezo wa kirafiki. Wanaamini kwamba Vipers sio timu lele mama, ndio maana wameweza kuichagua timu hiyo ili waweze kucheza nao mechi ya kirafiki kwa kuthibitisha kwamba wachezaji waliowasajili katika msimu huu mpya unaokwenda kuanza ni wachezaji mahiri na wachezaji wenye uwezo wa hali ya juu ambao wataweza kutii chachu pamoja na kiu ya wana wa Dar es Salaam Young Africans, ambapo mchezo huo utachezwa mnamo siku ya kesho ukiwa ni mchezo wa kirafiki. Sasa kubwa zaidi ni kati ya mengi ambayo yalitarajiwa kwamba kutakuwa kuna mshereheshaji ambaye ataenda kuzinogesha sherehe hizo za siku ya mwananchi, ambapo wengi walitarajia kwamba angekuwa ni Haji Sunday Manara ambaye huyu ndiye msemaji mkuu wa timu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans, lakini hivi sasa yupo kizuizini mara baada ya kugongwa nyundo ya miaka 2 ya kutojihusisha na masuala yoyote yale ya soka kuanzia Tanzania mpaka nje ya mipaka ya Tanzania kufuatia kosa la kumtolea maneno ya kejeli pamoja na vitisho rais wa shirikisho la soka Tanzania TFF ndugu Wallace Karia, ambaye hivi sasa Manara akiwa ametozwa pia faini ya shilingi milioni 20 ili kufidia kosa hilo. Hivyo katika siku ya kesho Haji Sunday Manara atakosekana katika hafla hizo za siku ya mwananchi. Badala yake Hamis Dakota ambaye huyu anaonekana kuwa ndiye atakayekuja kuwa mshereheshaji mkuu katika siku hiyo ya tamasha la siku ya mwananchi. Hivyo Haji Sunday Manara kwa upande wake yeye kama yeye ametoa chapisho moja katika ukurasa wake wa Instagram ukielezea juu ya hisia zake, juu ya mihemko yake, pamoja pia juu ya tamaa za kuhitaji kwamba endapo siku hiyo angekuwepo basi kuna mambo ambayo pengine yangeweza kufanyika, lakini ameonyesha kwamba sio mbaya, ingawaje sijakuwepo, basi anaamini shangwe pamoja na vibe litabaki kuwa pale pale, ambapo Haji Sunday Manara yeye atakuwa kama vile mpenzi tu mtazamaji, lakini hatojihusisha kutokana na hukumu inayomkumba, ambapo katika posti yake ameandika kwamba kutokuwepo kwangu kesho hakupunguzi lolote. Yanga ina watu wengi wenye uwezo mkubwa kutambulisha wachezaji wetu. Nitamisi wachezaji wangu kuwatambulisha, lakini timu tuliyotangaza kuifanya hii kazi ni balaa kubwa. Inshallah itakuwa nzuri kuliko ya last year, ni kuliko beauty beauty, ambapo hii ndiyo kauli mbiu ya hafla hizo za siku ya mwananchi kwa mwaka huu 2022, wenyewe wakisema ni beauty beauty. Na hivyo ndivyo alivyoandika Haji Sunday Manara Akionyesha hapo hadhira kubwa ya mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans, ambapo kwa siku ya kesho amesema kwamba atawamisi mashabiki hao.